Kwa sasa tunaelekea maeneo ya Turkana ambapo watu watano wameteketea na kufariki baada ya nyumba walimokuwa ndani kushika moto usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Nauren Regae mjini Kakuma, Turkana Magharibi. Neli Lusige anatuarifu mengi zaidi.
Hali ya huzuni na majonzi iligubika eneo la Regae, kaunti ya Turkana, baada ya mama na wanawe wawili wakiwemo watoto wawili wa jirani kuangamia wakati nyumba yao iliposhika moto. Mkasa huo unaripotiwa kutokea mwendo wa saa 4 usiku wakati ambapo mama huyu na watoto wake walienda kupata mapumziko. Wenyeji wakisema kuwa juhudi zao kuzima moto huu hazikufua dafu.
Wamekufia kwa nyumba ni watu watano, mama mmoja na mtoto wake mmoja na dada yake.
Vile niliona moto, mtoto akaniamsha kijana yangu, so nikakimbia. Vile nilikimbia, hatungeweza kuokoa watu kwa sababu boma pia ilikuwa imeshikana, na tulijaribu mahali tuliweza.
Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana, Chunga Mwachunga, alionyesha kusikitishwa kwake na kusema kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto huu.
Kwa ujumla kuna watu watano, mama mmoja na wengine ni watoto wanne, wameweza kupoteza maisha. Wamechomeka vibaya sana na vitu vilioko ndani ya nyumba vyote vimechomeka pia. Hii kesi inafanyiwa uchunguzi. Nafikiri DCI wamechukua nafasi hii kuanza kufanya uchunguzi kujua hasa ni kitu gani kimesababisha moto huu.
Kwa sasa wenyeji wanaiomba serikali pamoja na wahisani wema kuwasaidia kupata maji katika eneo hilo ili kuweza kuokoa maisha wakati mkasa sawia na huo unapotokea.
Mimi naomba kama serikali ama wafadhili yeyote tu mwenye anaweza kutusaidia, tuweke maji hapa niweze kutusaidia sisi tukiwa watu wana Nauren Regae.
Lusigi Nelly, TV47.